Angalia ni labda tofauti ya kuna chance kubwa moja ambayo tumeweza kuitengeneza. Hiyo ni tofauti na mechi ile ambayo imepita. Umeelewa? Kwa hiyo hakukuwa na tofauti kubwa sana kutoka mechi ile na mechi hii, lakini kikubwa ambacho unaweza kusema tu quality imeweza kuamua, sio? DR Congo wana quality kubwa sana. Unaweza kuona mechi iliyopita Meshack Elia alianza, sio? Leo Meshack Elia ametokea bench.
Ya bench.
Ametokea bench na amefunga goli mbili. Meshack Elia anacheza timu gani? Anacheza Young Boys, si ndio? Ni timu kubwa, timu ya Champions League. Lakini anaingia dakika zile anakuja kufunga goli mbili, sio? Kwa hiyo tukubali tu kwamba quality yao ni kubwa na kwa kiasi kikubwa imeweza kuamua matokeo, lakini tumepoteza battle, si ndio? Lakini bado hatujashindwa vita kwa sababu bado kuna mechi mbili ambazo tunapaswa kuzicheza. Tuna mechi dhidi ya Ethiopia, tuna mechi dhidi ya Guinea, si ndio? Tukipata maximum point na zote basically zitakuwa hapa kwa sababu Ethiopia anatumia Benjamin Mkapa kama uwanja wake wa nyumbani.
Nyumbani ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo unless abadilishe uwanja. Kwa hiyo bado nafasi ipo ya ku qualify. Tukipata alama 6 hizo plus 4, alama 10, tunakwenda Morocco.
Nini tufanye sasa kwenye hizo mechi mbili zilizosalia ili kuhakikisha kwamba alama 6 tunazipata
Tunatakiwa kushinda. Sio, umeelewa?
kwenye benchi la ufundi pengine?
Benchi la ufundi nafikiri bado ambacho wanapaswa kukifanya wanakifahamu, si ndio? Yes, wanafanya kwa kadiri vile ambavyo wanaweza wakafanya. Tunasema makocha sio watenda miujiza, si ndio? Yaani kocha pia unapaswa kuwa na quality ambayo inaweza kukusaidia kwenye mipango ambayo uko nayo, si ndio? So hawa watu ambao tuko nao ndo hao watu wetu ambao tuko nao ndo hao watu ambao tunategemea tuweze kuqualify, sio? Wakati sisi tumemuingiza Suleiman Mwalimu ambaye ni top scorer wa ligi yetu kwa sasa akiwa na goli 5, wao wamemuingiza Meshack Elia. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo tofauti. Kwa hiyo mwalimu anaweza kufanya tu hiki ambacho anaweza kufanya kulingana na quality ambayo yuko nayo kwenye kikosi.
MZEE wa Jambia, pengine utusaidie kwenye substitution.
Yeah.
Mwalimu anamtoa Lusajo Mwaikenda anamuingiza Bakari Nondo Mwamnyeto, anamforce Dickson Job akacheza nafasi ya kulia ambayo sio upande wake. Lakini pia anamtoa Mudathir Yahya ambaye kidogo alikuwa timu inapanda, maana yake inashambulia, anamuingiza Himid Mao ambaye anakuja kucheza nafasi sawa na Arnold Mtasingwa, kiasi cha kupelekea mpaka kuna wakati walikuwa ni kama wanaingiliana. Kiufundi mwalimu aliona nini mpaka kufanya substitution za namna hii? Timu inashambulia lakini ni kama alikuwa ana force kwenye ulinzi.
Kwanza, kwa nini tunasema kwamba Dickson Job amepelekwa kulia ambao sio sehemu yake? Dickson Job tumemuona mara nyingi anacheza fullback ya kulia. Tangu wakati wa Gamondi, wakati wa Nabi Gamondi, Dickson anacheza upande wa kulia. Sio? So mwalimu alifanya substitution akamuingiza Bakari Nondo ili kucheza na masenta back watatu. Nafikiri idea yake ilikuwa ni kumpush Mohamed Hussein juu zaidi ashambulie, sio? Alafu abaki na hao watu watatu nyuma. Lakini pia kumfanya Kibu Dennis asogee karibu zaidi na Mbwana Samatta na Clement Mzize. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa idea ya mwalimu. Lakini nimeona reaction ya watu wengi baada ya kuwa ameingizwa Bakari Nondo, wakaona sasa mwalimu, kwa nini sasa hivi tunahitaji bao, yeye anamuingiza beki. Sio lazima ukicheza na masenta baki watatu maana yake unakwenda kuzuia, si ndio? Inategemea tuna wewe unataka nini kwa wakati huo. Lakini nilichokiona kwa mwalimu ni hiko, awe na uhakika wa watu watatu nyuma ambao wana uwezo wa kuzuia, sio? Lakini kumpushi Mohamed Hussein, kumsogeza Kibu ndani awe karibu zaidi na Samatta pamoja na Mzize. Hiyo ndo idea ambayo mimi nimeiona. Na mwisho wa siku nafikiri haikuweza ku work out, tumepoteza mchezo.